Crestline TV. Crestline TV.
Ladies and gentlemen, mambo vipi? Kama kawa mnaendeleaje na familia? Naamini wote mko salama, naamini wote mko fresh. Nikukaribisha tena Crestline Media, sehemu ambayo utapata exclusive interview, stories za ukweli pamoja na burudani na utikisa mitandao yote ya kijamii. Mimi ni Tommy, nimepata nafasi ya kupiga story na moja kati ya watu ambao tunatamani siku zote tuwe nao, lakini labda kuna changamoto ambayo tunakuwa tuijui. Ni Rich Quellow, CD Pro Tommy. Natamani tupige na story asubuhi ya leo uweze kujua mambo ambayo huyajui mpaka sasa hivi kutoka kwake. Mambo vipi?
Safi sana.
Endeleaje? Habari za asubuhi tena.
Ah, shukrani.
Okay, mishe nyingine zikoje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Bana, mara ya mwisho lini kukaa na wewe kupiga story kama hivi?
Da, najua ikosi kama miezi 2 hivi kama sijakosea ya.
Nakumbuka kwenye interview ambayo tulifanya tulikuwa tupo kule chini NA. Vipi mazingira toka siku ile hadi sasa hivi, michongo vitikasi imekaaje kwa upande wa kazi?
Ah, mazingira tupo tu tunapambana mdogo mdogo tu. Yeah.
Na mimi siku ile uliniambia kwamba very soon unaweza ukarudi tena, sijui ndo nakosea au vipi, si hivyo?
Ah, shida sio kurudi, mimi waga nipo tu, sema ni zile changamoto ndo muda mwingine zinakuwepo zinafelisha. Yeah.
Unaniambia kwamba kuna kitu ambacho natamani ufanye nje na muziki, labda biashara tofauti, lakini mwanzo muziki ulikuwa na uamini, lakini this time hauamini tena kupitia muziki.
Ah, mimi naamini kupitia mziki. Sema ni vile ndo mambo hayaendi vizuri tu. Kuna namna moja au nyingine unaweza ukafocus afu mwisho wa siku unakuja kuona kama yani kama unaharibu nguvu bure ya kupambania mziki kuliko kuwekeza mambo mengine tofauti na mziki. Yeah.
Okay, narudia kwenye swala la upcoming artist sasa hivi nafikiri imekuwa ni gumzo sana kwa upande wa machipukizi kulingana na nyimbo ya Janja Nesto kuweza kutoka ambayo ilikuwa ni Melody audio na video pia. Watu wameweza kutunuku mambo mengi, kuweza kushuku baadhi ya watu, lakini Rocky nani Rich Quellow pia ni mtu ambaye watu wametamani kumuona kwa kipindi hiki, kwa maana nafasi kwa upande wa upcoming artist wanatamani wawe wakubwa zaidi. Unahisi ni sawa au tutegemee nini kutoka kwako sasa hivi kuweza kurudi tena kwenye game?
Mimi nategemea kurudi kwenye game. Tuseme kwenye game, mimi nipo sana kwenye game. Sema ni vile yani kurudi kwangu waga kueleweki. Mimi unaweza ukashangaa leo natoa track natembea, napitisha wiki ngapi au miezi mingapi, unakuta natoa nyingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi waga natumia muda sana wa kukaa. Waga sitoi kazi bato kwa bato, eti nitoe leo baada ya muda mchache tena nitoe, hamna. Yeah.
Natamani tuchangie kitu kimoja ambacho tayari nishapata baadhi ya kauli. Nianze na upande wa Bob GM. Kuna siku nilipata naye muda wa kuongea, kupiga story kama hivi, akaweza kuniambia kwamba yeye ndo king wa new generation. Natamani kwanza tuichangie kauli hiyo kwako, imekaaje? Una asilimia ngapi unampa? Lakini pia unaweza ukatafsiri vipi kauli hiyo?
Unajua mtu kujiamini ndio vizuri, lakini kwa watazamaji ndio waga wanaangalia kweli hilo neno linamaanisha au ndio vile tu anajigamba. Maana ukiangalia Bob hawezi akajitapa yeye ndio king of generation, hapana. Kwa sababu wapo mafundi ambao yani mwenyewe hata hawezi akaingia. Yeah, kwa niseme hivyo hivyo.
Kwa hiyo unaweza kusema labda ni alikosea kusema vile.
Hamna, hajakosea kwa sababu mtu waga anaamini kile ambacho anafanya. Kwa hiyo ipo sahihi kwa upande wake. Yeah.
Ikaja kutokea pia Janja Nesto ilikuwa ni juzi kati, naye pia akaongea kuhusu hivyo kwamba yeye ndo king wa new generation. Kwako pia unaweza ukaweka neno gani kulingana na hiyo?
Hicho naweza nikasema kitu kwanza kujiamini. Mtu lazima ujiamini kwa kile ambacho unafanya. Kwa hiyo mtu ukijiita king of generation ni vizuri kwa upande wake yeye, lakini sio kwa watu. Unaona? Yaani ukingi ni wa kwake yeye mwenyewe, sio wa watu. Vitu kama na hivyo, yeah.
Natamani tuongelee talent au nafasi ambayo Janja Nesto tayari watu wamempa masikio kwa hapa nyumbani kwetu Nyarugusu na nje ya mipaka ya hapa. Kwa wewe unaona ni kitu gani kinakuja hasa kikubwa kwake au ni kitu gani ambacho kitakuja kumletea kama changamoto kwake kwenye uendelevu wa kazi yake?
Kwa upande wa changamoto sidhani kama anaweza akapata changamoto yote ile. Kwa sababu dogo amekuja vizuri na anafanya vizuri. Yeah, anafanya vizuri.
Turudi kwenye ngoma ya Melody, video na audio yote pia nafikiri tayari umeipitia.
Ila mimi video ndo nilikubali sana. Yeah.
Turudi kwenye upande wa uandishi, ndani mle nani katengeneza sana verse kubwa kuliko mwenzake?
Da, sema vesi zote ni kali. Vesi ni kali, ndo vile tu melody ndo zipo tofauti. Maana kuna melody ambazo mimi mwenyewe waga nazisikiliza na nasema hapa dogo amepita. Kwa hiyo Janja Nesto melody zake ndo nilikubali. Ila vesi kubwa ni ya Nyago. Ila kwa upande wa melody nimekubali ya Janja Nesto. Yeah.
Na kumbuka challenges zilikuwa nyingi, lakini moja kati ya kitu ambacho kilinifurahisha na mimi pia watu waliweza kupiga challenge ya wimbo ule walikuwa ni Watanzania, watu maarufu. Askana pia aliweza kutia neno kulingana na aliyedirect wimbo ule kwenye kushoot. Natamani tuzungumzie wote kama wazalendo, lakini pia watu ambao wanapenda muziki mzuri, ambao wanapenda mafanikio kwa muziki hapa Nyarugusu.
Oh, tuseme kwa hatua hiyo ni hatua nzuri tu kwa sababu Nyago ni mtu ambaye ameshatengeneza mazingira, ashakuwa na connection nyingi sana. Kwa hiyo kupitia hizo comment ni mambo ya kawaida kwa sababu ni watu ambao kidogo wameshapiga hatua kubwa. Yeah.
Rich bana, natamani nipate muda mzuri tena wa kuongea, lakini naona muda ni mchache. Vipi Rich, unaweza kutuambia nini kulingana na nafasi yako ambayo ulikuwa ustari ushaitengeneza kwenye muziki, lakini this time ni kama haina nguvu kama kipindi kile, na unahisi ni pengo gani lipo kwa nafasi ya muziki sasa hivi Nyarugusu kwa wewe kukosekana kufanya kazi kwa nguvu kama zamani?
Au mimi tuseme ni pengo kubwa kwa sababu mimi ni mtu ambaye waga ninaangaliwa na jamii nzima, kwa kuna kuwaga zile changamoto unakuta nakaa kimya na kwa oh Rich mbona hufanyi tena hivi? Mashabiki wengi waga wananifuata mpaka inbox, unakuta nakuwa nakosa hata majibu ya kuwajibu. Unajua hizi kazi hizi zinaomba uvumilivu sana. Ukikosa uvumilivu kwenye kazi ya muziki huwezi ukafika mbali. Yeah.
Na ukasema kwamba pia na nukuu kauli yako ambayo uliweza kusema siku ile kwamba uwezi ukarudi kufanya kazi chini ya mtu, ni bado imeendelea mpaka sasa hivi, na natamani nijue changamoto kubwa hadi sasa hivi kwa wewe kuto kufanya kazi kwa nguvu kama zamani.
Kufanya kazi chini ya mtu naweza, lakini ni vigumu sana kwa sababu kuna mazingira ambayo mtu huwaga alishajitengenezea mwenyewe yale ya kufanya kazi peke yake. Sasa unakuta ukirudi tena kwenye mazingira ya mtu unakuwa chini yake, inakuwa ni vigumu sana kukuendesha kwa sababu umeshazoea kufanya kazi zako peke yako, inakuwa ni vigumu. Yeah.
Changamoto, ugumu unakuwa wapi? Kwa maana ukisema ugumu naelewa tu moja kwa moja, labda itakuwa ni kubaniwa au vipi?
Ugumu waga uko hapo hapo kubaniwa. Unaweza ukawa na haja ya kufanya kazi, mara unakuta mipango mingine, unakuwa unastopishwa kwanza kufanya vitu kama na hivyo. Ratiba zinakuwa nyingi nyingi. Lakini kwa unafanya kazi peke yako, mtu waga na ule uhuru. Unajua utaposti nyimbo muda wote ambao unajisikia. Utafanya kazi kwa uhuru. Yeah.
Rich, natamani maneno machache bana kwa kutazama, lakini wote wapenzi wa muziki mzuri na wote ambao wanatamani Rich kuweza kurudia kufanya kazi kwa nguvu kama zamani, unaweza kuwaambia, na wote ambao wanatamani pia sanaa ya hapa izidi kuwa kubwa kuliko hapa tulipofikia.
Mimi naweza nikasema tu bora uzima kwa sababu mimi bado mzima wa afya. Ile bado naishi kwa ni mambo makubwa tu ambayo natarajia kuyafanya baadaye. Bado nipo kimya kidogo, nimestop muziki, lakini sio kwamba nimeacha. Nimesimama. Yeah.
Nashukuru pia kwa time yako.
Shukrani.
Yo my brother, nafikiri ni Rich tulikuwa naye asubuhi. Ni njema kwetu wote familia Crestline Media tulioko Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. CD Pro Tommy. Boom, here we go.
Crestline TV.